Hallelujah.
Watu wengi wanapotelea hapo.
Most people, they disappear there.
Watu wengi walio kiroho hawapotezwi na vitu vya waziwazi.
Most people who are spiritual, they are not lost with the open things.
Ndio maana hata Yesu alipokuwa amefunga,
That's why even Jesus, when he was fasting,
watu wengi wanafikia akifunga atakayeongea ni Mungu.
most people think that the one who will speak after their fast is God.
Yesu alipofunga ameongozwa na Roho kwenda mlimani, lakini siku ya mwisho watu wengi wanajua Mungu ataongea.
When Jesus fasted, he was led by the Spirit to go to the mountain. But the last day, most people thought that God will be the one to speak, but the one who spoke was Satan.
Aliyeongea ni shetani. Soma vizuri maandiko. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate.
If you're the Son of God, turn this stone to be bread.
Hakumwambia nenda kazini, nenda kaibe.
He did not tell him go and steal.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, na alijua ana njaa, geuza jiwe liwe mkate.
If you're the Son of God, and he was hungry, turn the stone into bread.
Yes.
Yesu kitu gani kilimsaidia?
What helped Jesus?
Mafunuo ya uongo ya kumpoteza.
The deception, deceived revelation.
Hakusema shetani toka, alisema imeandikwa.
He did not say, come out, devil. He said, it is written.
Amen. Yes.
Alisema imeandikwa,
He said, it is written.
Yes.
mtu hataishi kwa mkate tu,
No man will live by bread only, but with
bali kwa kila neno
Yes.
every word
litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
that comes from the word of God.
Amen. Mathayo 4.
Iko Mathayo ngapi? 4.
Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Hapo hapo Biblia inasema shetani alipogundua amepingwa,
The Bible says, when Satan realized that they were beaten, he said, the Bible says,
akamwambia, Biblia inasema akamchukua Yesu.
he took Jesus, Satan.
Shetani ndio aliyemchukua Yesu,
It was the one who took Jesus, not God.
sio Mungu. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Shetani, tungesema Mungu alimchukua, hatushtuki, lakini shetani akamchukua Yesu akampeleka juu
Satan would have said that God taught him. We're not surprised. But Satan, he took Jesus and he brought them at the pinnacle of the
Yes.
ya mlima mkubwa,
Yes.
great mountain.
akamwonyesha kwa dakika moja utajiri wote wa dunia na mali zote na fahari zote.
He showed him in 1 minute the whole riches of the world and all the wealth and all the treasures.
Anayemwonyesha nani?
The one who was showing him is who?
Anamwonyesha nani?
He was showing who?
Kama alimwonyesha Yesu,
If he was able to
Ibilisi.
atashindwa kuonyesha wewe?
show Jesus, will he fail to show you?
Yes. Yes.
Acha malaika. Yesu, shetani amemchukua akampeleka mahali, akamwonyesha kwa sekunde moja,
Leave aside the angels. Jesus, Satan took him and he brought him somewhere and he showed him in 1 minute,
Yes.
kwa dakika moja, akasema yote haya nimepewa mkononi.
in 1 second. He said, all of these, I am given it to my hand.
Ni kweli amepewa, sio yake, lakini amepewa.
It's true that he was given. They are not his, but he was given.
Amepewa na nani?
He was given with you, with a person who was trusted by God.
Na mtu aliyeaminiwa na Mungu, anaitwa Adamu na Eva.
He is called Adam and Eve.
Walipodanganywa wakala tunda, shetani akachukua utajiri wote
When they were deceived and ate the fruit, Satan took all the riches and it was on his hands.
ukawa mikononi mwake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu mko hapa na wengine mnanisikiliza, maisha yako hayako mikononi mwako wala hayako mikononi mwa Yesu, yako mikononi mwa adui zako.
There are people you are here and others you are listening. Your life is not in your hand, neither in the hands of Jesus. They are in the hands of your enemies.
Ndio maana Mungu amenituma katika mbingu zilizofunguka, mikono iliyoshikilia maisha yako inakuachia, mikono iliyoshikilia maisha yako inanyang'anywa,
That's why God has sent me in the open heavens. Hands which are holding your life are releasing you. The hands which are holding your life are taken away.
na yanyang'anya maisha yako mikononi mwa adui,
I take away your life in the hands of
Amen.
na yanyang'anya maisha yako mikononi mwa waganga,
the enemy. I am snatching out
Amen.
na yanyang'anya maisha yako mikononi mwa wachawi,
the hands of your life in the hands of the witches. I am snatching your
Amen.
na yanyang'anya maisha yako mikononi mwa watu wa giza.
life out of the hands of the wizards. I am snatching your life out of the hands of the people of darkness.
Ndio.
Yes.
Yes.
Hey, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Kasema nimepewa hivi.
He said, these are given to me.
Nani amenipa?
Who have given it to me?
Adam.
Adam.
Na ukiangalia kwenye makaratasi kweli Adam amesaini, akatapeliwa, akasaini, akala tunda, akawa uchi, hana utajiri tena, hana utukufu tena.
When you look at the papers, it's true. Adam signed, and he was deceived. He signed, and he ate the fruit, and he became naked. He did not have riches anymore. He did not have glory anymore.
Na akamwambia Yesu, nimepewa haya, Yesu hakumwambia umepewa, hakumwambia hujapewa, hakukataa.
And he told Jesus, These all are given to me. Jesus did not tell him that. He don't tell him that you are not. He did not refuse.
Maana Adamu wa kwanza alimpa.
For the first Adam gave it to him.
Yesu ni Adamu wa pili aliyekuja kulipa gharama ya kukomboa.
And Jesus is the second Adam who came to pay the price to redeem.
Yes.
Pale
There,
Yes.
hapatumiki maneno ya kukemea.
the words of rebuking are not used.
Shindwa, shindwa, hakukupa, alinipa, hamna.
The defeat, he did not give, he gave me. No, there's no such a thing.
Ni makaratasi yanaongea, ni sheria inaongea.
The papers are what are speaking. Law is what it speaks.
Nimepewa,
Yes.
I am given.
hujapewa, sema imeandikwa.
He don't say you were not given it. He said it is written.
Ndio, hata kama nimepewa, nimekuja kukunyang'anya, lakini kukusujudia sikusujudii.
Yes, even though they gave it to you, but I won't bow to you.
Adamu wa kwanza alikosea, mimi sikosei.
The first Adam was, he did
Yes.
Akasema imeandikwa, msujudie Mungu peke yake, mwabudu yeye tu.
something wrong, but I'm not doing the same mistake. It is written, worship and bow to God only.
Yes.
Worship only him.
Hakuishia hapo,
He did not end up there.
akamchukua Yesu.
He took Jesus.
Hiyo ilikuwa ya tatu. Hii ya pili, alimchukua Yesu
The second one, he took Jesus
akampeleka juu ya mnara wa hekalu.
and he brought him to the pinnacle of the temple.
Unajua ukipeleka juu ya mnara wa hekalu
Yes.
You know, when you are brought to the environment of God,
ni mazingira ya kimungu, ili usishtuke kwamba ni shetani.
for you not to be surprised that is Satan.
Mazingira ya hekalu akamweka juu,
The environment of the temple, and he placed him at the top of it.
ili akimwambia lolote akubali, ajue ni Mungu.
For him, when he tells him anything to agree, he said, throw yourself down.
Akaambia jitupe chini, jitupe chini sasa hivi, kwa maana imeandikwa.
Throw yourself down right now.
Yes.
For it is written.
Alipoona Yesu ana maandiko, naye akaleta andiko, mazingira ya kanisani,
When he saw that Jesus had scriptures, he brought a scripture at the environment of the
Yes.
juu ya mnara wa hekalu.
church, upon the pinnacle of the temple.
Akamwambia jitupe sasa hivi,
He said, throw yourself
Yes.
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, watakudaka, hutaumia hata mguu.
now, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up with their hands.
Yesu hakubisha kwamba haijaandikwa, ila alimuongezea andiko mbele,
And Jesus did not say, no, it's not written.
Yes.
But he added another scripture.
akasema tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
And Jesus answered, it is also written, do
Amen.
Hakuna za kusema shindwa shetani,
not put the Lord your
Yes.
ni mistari kwa mistari.
God into test.
Yes.
It's scripture by scriptures.
Oh, yes.
Sasa wewe upate mafunuo hayo ya shetani, alafu huna fundisho, hauna neno, umekwisha.
Now you to get those revelations of Satan, and you don't have a doctrine, you don't have the word, you're finished.
Umebaki tena umeshindwa shetani na
Yes.
You remain saying, I rebuke you, devil.
kukemea. Unamkemea na andiko lipi?
You are rebuking him with what word?
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tunamshinda shetani sio kwa kukemea.
We overcome Satan not by rebuking.
Tunamshinda shetani kwa ufahamu wa maandiko,
We overcome Satan by the understanding of the scriptures.
Amen. Yes.
ufahamu wa neno.
The understanding of the word.
Sema ufahamu wa neno.
The understanding of the word.
Ufahamu wa neno.
Sema tena.
The understanding of the word.
Ufahamu wa neno.
Sema tena.
The understanding of the word.
Ufahamu wa neno. Yes.
Sema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written, it is written, it is
Imeandikwa, imeandikwa.
Sema tena.
written.
Imeandikwa, imeandikwa.
Alipomwambia msujudie Mungu peke yake,
When he told him to worship God alone, the Bible says, Satan, he left Jesus.
Bible inasema shetani akamwacha Yesu. Soma vizuri maandiko pale.
Read well the scriptures.
Soma.
Luka 5 kuanzia mstari wa 5. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Ni Luka ngapi hiyo?
Luka 5 kuanzia mstari Luka 4 kuanzia mstari wa 5.
Luke 5. Luke 4 from verse 5.
Aha, ndio.
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Ndio. Aha. Ndio.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake imo mkononi mwangu, na mimi nampa yote kama nipendavyo.
na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote atakuwa yako.
Basi wewe ukisujudia mbele yangu yote yatakuwa yako.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa.
Akamwambia, ndicho alichomwambia shetani Eva na Adamu. Akamwambia ukila hili tunda, ukila hili tunda utafanana na Mungu.
If you eat, when you eat this fruit, when you eat this fruit, you resemble God.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na Yesu anamwambia siku ukinisujudia tu sasa hivi nakupa vyote viwe vyako.
And he told him that if you worship me, it will all be yours.
Yes.
Akakutana na Yesu anajua maandiko.
Yes.
And he met Jesus who knew the scriptures.
Eva hakujua maandiko.
Eve did not know the scriptures.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia hao malaika wake wakulinde, watakuchukua aha, hata kidogo. Aha.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa. Sasa hapo umesoma pengine, soma mahali hapa anatoa wazi.
Hiyo ni Luka. Yes. Mathayo 4
Aha.
kuanzia mstari wa 6.
Aha.
Akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa.
Yesu akamwambia tena, hebu sema tena, maana yake hilo andiko liko sawa, lakini hujalimalizia wewe.
The scripture is okay, but you did not finish it.
Yes.
Shetani, umesema andiko sawa sawa, lakini hujalimalizia.
Satan, you have spoken the right, but you did not finish it.
Umesoma kipande, malizia.
You just read the piece, finish it.
Shetani akagoma kumalizia, Yesu akamalizia.
And he refused to finish.
Yes.
And Jesus finished it.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Aha. Basi kisha akamwacha, akamchukua.
Kisha Ibilisi akamchukua hii inakuwa namchukua.
Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Aha. Za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, nakupa ukianguka kunisujudia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, msujudie peke yake.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Akamwacha. Tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kwa nini hakuja mapema?
Why demons did not come?
Nitakufundisha mwezi huu kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
I'll teach you this month to walk under the open heaven.
Amen.
Kuna malaika huwezi kuwaona mpaka kuna kiwango umepita, mpaka kuna ufahamu wa neno unao.
There are angels you cannot see them until there's the level that you've passed, until you have a certain understanding of the world.
Walikuwa wapi?
Where were they?
Walikuwa wapi?
Where were they?
Walikuwepo, lakini ili mbingu zifunguke, malaika washuke saa hiyo hiyo.
They were there. But for the heavens to open and angels to come,
Neno, ufahamu.
the word, understanding.
Una level gani ya ufahamu?
Which level of understanding do you have?
Sema amen.
Amen.
Bado sasa wakaja malaika wakafanya nini?
Say amen.
Wakamtumikia.
Wote sema wakamtumikia.
They came and saved him.
Sema tena.
They came and saved him.
Kama ni biashara wakamtajirisha, kama ni kazi wakamfanikisha, kama ni ndoa wakamfanikisha.
If it's business, they will. If it's a job, they'll prosper. If a marriage, they'll prosper him.
Yes.
People of the world,
Wanajua wale ambao wanaenda kwenye mambo ya waganga, anajua jini fulani, jini fulani, hili ni kwa ajili ya hivi, hili ni kwa ajili ya biashara.
those who goes to the witches, they know this certain demon, that demon, this is for that, this is for business.
Anajua kabisa ili nikae na jini fulani.
They know it completely. For me to have this certain demon,
Wanamwambia kabisa hili ni jini fulani la utajiri, lazima ulale chooni, lazima utoe damu kila usiku, kila mwezi.
they tell him that this is the demon of riches. You must sleep at the toilet. You must give blood every month.
Anajua jinsi ya kwenda nalo.
They know how to go with them.
Ni nguvu feki na mwisho wake ni mbaya, lakini tunataka tuangalie nini kinafanyika.
It's a fake power. And the end of it is ugly. But we want to know what is happening.
Wamefundishwa elimu ya majini yao.
They are taught the knowledge of their demons.
Kama wana elimu ya majini, tuna elimu ya malaika wa Mungu.
If they have the knowledge of their demons, we have the knowledge of the angels of God.
Hawawezi kutushinda wenye majini.
They will never overcome us, those who are using demons.
Hebu sema ni watoto wadogo.
They are just small children.
Sema tena ni watoto wadogo.
They are small children.
Kinachowashinda watu wa Mungu ni kwamba yule anaenda kwa waganga anachukua majini, amefundishwa elimu ya hiyo.
What overcome the people of God? The one who goes to the witch doctor taking demons, they are taught that certain education.
Lakini wewe ukija kanisani unafundishwa kwenda mbinguni, hupewi elimu ya wanaokuhudumia.
But when you come at church, you are taught to go to heaven. You are not given the knowledge of those who are ministering to you.
Unashindwa na watu wa zamani.
You overcome with the people of the old age before the writing of the Bible.
kabla Biblia haijaandikwa. Mtu kama Ibrahim anamwambia mtumwa wake, njoo nikutume, mimi nimezeeka, nataka mtoto wangu Isaka asioe mke katika kabila hii, katika nchi ya ugeni.
Someone like Abraham, he tells his servant, come, let me send you. I am old. I want my child Isaac not to marry a wife from this tribe in this land of strangers.
Nataka uende kwetu,
I want you to go
nataka uende kwetu.
to our land.
Najua hukujui, najua hujui mkoa wetu na mji wetu, lakini nitakuelekeza utaenda.
I know you don't know it. And I don't know, you don't know our land and our time, but I will instruct you and you'll go.
Akasema nenda.
He said, go.
Akasema njoo hapa uniapie kwamba utaenda nchi ya kwetu, utamchukulia kijana wangu mke kutoka kwenye nyumba ya familia yetu mojawapo,
He said, come here and swear to me that you'll go to our land. You'll take my young boy a wife from the house of one of the family members to his uncle.
kwa mjomba wake. Sema amen. Akasema mimi simjui mjomba wake, mimi sijui hicho kijiji, nitafanikiwaje?
Said, I don't know his uncle. I don't know that town. How will I prosper?
Nitamuonaje?
How will I see them?
Nitajuaje?
How will I know?
Akasema hivi, malaika wa Mungu yule ninayemtumikia atakutangulia akufanikishe.
And he said this, the angel of the Lord whom I'm serving will lead you and will make you prosperous to that.
Soma.
Mwanzo 24 kuanzia mstari wa 7.
Aha.
Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii.
Aliyenitoa kwa nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii.
Yeye atampeleka malaika wake
Yeye huyo Mungu atampeleka malaika wake mbele yako, nao utamtwalia mwanangu mke kutoka huko.
mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutokea huko.
Atakaye kutangulia kufanikisha njia yako ni malaika.
The one who will be to prosper you is the angel.
Nataka kuanzia mwezi huu, tuko nyakati za mwisho za ulimwengu, lakini kuanzia mwaka huu mbingu zimefunguka.
I want from this month. We are in the last days of the world. But from this year, the heavens are open.
Mtawaona malaika wakipanda na kushuka,
You will see angels ascending and descending,
Amen.
wakiongoza maisha yako,
Yes.
leading your life, enriching you.
wakikutajirisha, atakufanikisha, atakuunganisha na watu sahihi,
They will prosper you. They will connect you with the right people.
Amen.
atakuunganisha na biashara sahihi,
They will connect you with the
Amen.
ataifanikisha biashara yako,
right business. He will prosper your business.
Amen.
atakutajirisha.
He will enrich you.
Amen. Yes.
Inua mkono juu, sema kama wao wana majini, sisi tuna malaika.
Lift up your hand and say, if they have demons, we have angels.
Kwa Yesu yote yanawezekana.